Hivi ndivyo Yanga ambavyo nataka kutambulisha mambo yake msimu huu. Huwezi kwenda uwanjani pale watu wamenuna, wanasubiri dakika 90 na bahati mbaya mshanuna, mnaingia mnapigwa 3 labda mfano. Lakini angalau kwa burudani basi utaumia hili lakini hili litakufariji. Ndivyo wenzetu wanavyofanya, na sisi tutaanza Jumamosi, na kama nilivyowaambia tuta update wasanii ambao watatupa burudani. Viingilio vya mechi hiyo 5,000 mzunguko, VIP B 10,000, 15,000 VIP A. Na tiketi zitaanza kuuzwa mapema. Safari hii tutaweka roadshow, tutakwenda kufanya promotion kwenye ni mechi kubwa hii. Hii ndiyo dabi ya Dar es Salaam. Hii ndiyo dabi rasmi ya Dar es Salaam. Sio mechi ya mchezo. Na ukinambia mimi mshindani mkuu wa Yanga kwenye ligi kuu ya safari ni Azam FC. Kwa ubora wa kikosi chao, na naangalia, mimi sio kocha, kina mimi mpira najua jua. Nimeufanyia kazi miaka mingi. Baya zuri naliona, ile pale zuri, ile pale baya. Najua nimeuishi mpira. Kwa hiyo mimi ukiniambia competent halisi wa Dar es Salaam Young Africans kwenye ligi ya safari ni Azam. Kwa hiyo ni mechi ya kiume hasa. Tusichukulie poa Azam, lakini na wao wasituchukulie poa. Heshima tunaowapa sio ya kuigiza, lakini tunamaanisha tunawaheshimu kama club nzuri ilo invest. Lakini Yanga usichukulie poa. Yanga safari ni kitu kingine. Una Bangala Sheikh, una Alhaji Mwamba pale Khalid, unahitaji nini we? Unapata wapi combination ya mido kama hizo? Hapo sijamzungumzia, si mnamjua ndugu zangu, mnamjua? Kwa hiyo tuko serious ubingwa. Ile Return of the Champions ndio slogan kuu kwenye ligi ya safari hii, tunaendelea nayo kokote pale unapozungumzia Yanga kwenye msimu huu, tunataka kikombe chetu. Sisi ndio mabingwa wa kihistoria wa taifa hili mara 27. Mara 27 guys. Usizungumze zungumze vitu tu kama umelewa. Mtu anasema mimi mkubwa, timu yangu kubwa. Wapi ukubwa unapimwa kwa nini? Ukubwa unapimwa kwa nini? Ukubwa wa club unapimwa kwa mataji kwanza. Tunaposema Real Madrid ndio club kubwa duniani kupita klabu yoyote, ndio club kubwa kwa sababu wanaangalia trophies walizokuwa nazo. Nadi Al Ahly wanaposema ndio club kubwa Afrika kupita klabu yoyote, wanaangalia kabatini brother. Hawaangalii porojo za kusema tu mimi mkubwa wakati mataji una viduchu. Ahli, Nadi Al Ahly wanaitwa wale. Yanga ina mataji ya ligi kuu 27. Sijazungumzia yale ya Tanzania nzima, yale yalikuwa inaitwa ligi ya Muungano. Sijazungumzia na mataji mengine, yani jumla mataji yote ya Yanga yanafika 200 hivi. Hii tena tunazungumzia baada ya uhuru. Huko wakati wanacheza kina mzee Kondo Kipwata nyuma huko kina Captain Malik huko, kulikuwa na mataji mengine ya hatari mengi mno. Yanga ni mtu anakaa anazungumza kuna klabu kubwa nchi kama Yanga. Juzi tumeenda Songea, nchi ile mji umesimama. Mji mzima kwa baba. Mimi nimesafiri kwenda Songea na klabu nyingine, nimeona, nimesafiri, nimekwenda Bukoba na klabu nyingine. Nakwambieni through my experience, Yanga ni kitu kingine ndugu zangu, muisikie hivyo hivyo. Mimi nilikuwa maarufu, lakini umaarufu wangu umeongezeka mara milioni toka nimeingia Yanga. Haya, mtu akuona.
Juzi nimeona trafiki mmoja maskini ya Mungu, mahaba yake kwa Yanga Afrika kapiga sauti kama hii, usinitetee matatizo na IGP Sirro.